Ndio ilikuwa mara ya mwisho kuchukua client. Na client wangu alikuwa amezoea hivyo, hadi alikuwa na keep time.
Unataka kupanda hapa juu?
Hapana.
Short girl Chronicles. Hey, hii kiti inakuanga comfortable. Itabidi nimenunua yangu ya kustream.
Hebu songa songa mbele na hiyo. Ingiza miguu hapo ndani kwa hiyo nini. Lala. Kabisa.
Pesa wewe, nikikushika walai
Rudi hivi nyuma kabisa sasa. Eh.
utanitambua.
Eh,
Hebu harakisha kuanza massage.
Oh, wait, sijakuwa. Ona kitu.
Nimedhani ni ya kuuma.
Hebu inua kichwa.
Sijazoea hizi maneno bana.
Kipuchi.
Lakini nitazoea. By the time tunafika, sinakwambia this is my first time ever doing a fish.
Aki wewe unanichekesha.
By the time next year, nitakuwa nishazoea. Nifungue macho.
Sasa hiyo ufungue macho mpaka tumalize.
Walai,
Hey, unataka kuona nini?
sikukuona.
Mbona unione? Hmm?
Unaweza kuwa unanifanyia.
Sasa kwa nakufanyia hivyo. Why would I do that to you, my lovely client?
Oh.
I would not do that to you.
Oh.
Hmm? Why are you recording?
Narekodi kweli?
Nishazima. But umesema ina record.
Mbona inawaka red hapo chini?
Mm.
Inanukia chocolate. Mtu anaweza uma.
Mm? Nasema ni kumake you feel pretty. Nataka towels zingine za facials.
Mtu anasikia kulala.
Si unafaa kulala.
Nasikia poa.
Magical hands. Kuja niwashike.
Gifted ants.
Niwashike shike.
Mtu wako anaenjoyingi hizi privileges bure.
Under my regime, he can never. Under my regime, hapana.
Alipe double.
Alipe.
Mm.
Nilikuwa nimeshasahau taa. Uko na ka chocolate side.
Mm.
Dearly.
Nasikia poa walai. There is a first time for everything.
Yes.
Sasa ni kumaintain.
Mi kwanza mi napenda nikifanyia mtu kitu yake first time.
Ikikaa sana unaambia kwani uliamua facial hakuna kurevisit.
Make sure they enjoy. Hey, nayo nimesha kuwekea kwa nini yako. Self care yako appointment.
Mm.
Because girls deserve to feel pretty. Na kukuwa soft, si kuparara parara.
Mm.
Na parara kwa nini? Kuparara hata wanaume wasikubali.
Siku hizi hadi wanaume wanafanya facial. Alafu kuna wewe hapo unataka ukapararisha mtoto wa watu.
Eh? Namba ya rims.
Mm.
Shame on you.
Alafu ukiona wasichana nje unawatamani.
Shame. Imagine. Tengeneza kwako. Eh? Mseme nishikashike hivi mtu wangu alafu msichana mwingine ndo anaenjoy.
Yaki. Unaambia unakuanga na uso smooth.
For free. Anilipe tu akitaka kuenjoy ndakuwa nimelipwa.
Mm.
Hapo nimekosea. Tungeanza hii session nikuweke relaxing music.
Mhm.
Umeti.
Ndio nao bana, ukisikia lile jazz unajua bei.
Wewe nikikuona hizo ndo nitakuwa naeka.
Mm.
Kikombe ka cappuccino nakwambia 10,000 dada. Umefanya facial.
Ile ya mamito.
Umefanya facial. Kesi umefanya wewe.
Mm.
Metic register.
Nasikia hadi skin imefunguka.
Pores zimefunguka.
Eh, ni kama skin ina breathe.
Dead skin imetoka.
Eh,
Vumbi yote ya mchana.
jamani.
Mafuta ulikuwa
Baridi ya ushago. Alafu sasa mtu anataka kushika uso hajaoga hata mikono.
Bure. Tusi yako. Kwanza hata watu hawafai kushika wengine uso.
Mm.
Keep your hands to yourself.
Alafu wewe unaoganga uso na maji?
Mtu anafaa kuoga na nini dada?
Nisikia kuna watu hawaogangi uso, unasikia mtu ako na 2 years uso yake haijaiguzwa na maji.
Kwa nini mtu asioge uso?
Si anaoga na hizo ma ingredients.
Ah, kwani hakamui uso?
Unaona kama ule pumpumu wangu hakuwa anaoganga uso.
Alikuwa anapaka nini?
Anachukua cotton wool, anamwagilia sijui ndio cleanser ama ndio gani, anapanguza, anarudi, yani like ye uso yake huku inaguzangwa na maji.
Watu waguzishe uso maji jamani.
Watu waoge, watu waoge, watu wapende maji.
Watu waoge. Watu wapende maji.
Ah, lakini hiyo uso yake lakini nayo tuseme uso yake ndio the most expensive asset.
Lakini hadi wanaume na bar soap na yao vile inakuanga smoothest. Tusicomplicate mambo jameni.
Maneno, si ndio?
Usishike maji. Sasa
Sasa bado scrub ya lips.
hiyo
Ya kutoa hiyo darkness ya lips juu ya ku
The next time mtakuja mtapata niko na hiyo sugar scrub.
Eh, ulete.
Huh? Mambo ni la?
Mambo ni vulai. Aki nasikia poa, nasikia skin na Yeah.
You feel better?
Yaani hii ni review as it unfolds. Si ati nimeenda nikafikiria as it unfolds. Sasa next time nakuja hiyo ingine full.
Sasa kwa sababu ukuje full.
Takuja full. See, we have to start from somewhere.
Yes, you do.
Yeah.
Mabeta.
Wewe moirota ithe. Unajua kwetu mimi ndio brown skin.
Aya. Tell me if it is so hot. Is it? Is it even hot?
It is hot but I can't breathe. Nimepoa.
Ndio tulikuwa tunachoma wa baba uso akimaliza kunyolewa.
Aki mimi si adopt.
Ni kwa adopt.
Nikuwe na enjoy hizi privilege. Nitakuwa nacheza na watoto, napika, naosha nyumba.
Ni baba watoto anatulipia kila kitu but he enjoys nothing.
Nasikia fit, nasikia hadi nimeanza. Sasa nasikia ni kama nishakuwa Chris Brown. Nasikia amazing, I swear.
Oh,
Nasikia ni kama nishakuwa Chris Brown bana.
Hebu tuimbie. Chaka tune hapo.
Niwaimbie. Ekotinda wendele mia.
Please, no thanks.
Wembea wene bukeletu.
Mabeta, mabeta.
Wasema leo ni kidevu katikati ya mapaja na uso. Leo naweza shikwa na STI ya uso.
Aki leo sijaribu.
Juu pores ziko open.
Ziko very open.
Siwezi jaribu.
Leo
Hata nikitaka sina. Na mi sifanyangi shamba shape up ati one night stands na strangers.
Umalaya. You don't do that.
Sitaki chlamydia ya uso mimi.
Ga, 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 ga.
Ni mbaya.
Mwanga bad.
Aki nasikia poa.
So nice umeenjoy your first facial.
Nasikia. I have for sure. Kama ni hivi.
Imagine sasa ukiwekwa full. Umelala hapa.
Sasa unajua sasa nataka gani? Ile steam bath. Niliona kuna ile steam bath unaingia ndizi. Sauna inaitwa sauna.
Sauna.
Alafu imewekwa zile mikombero, dawa za kienyeji. Ama ikwangi mkombero hiyo ameweka hapo ndani na mwarobaini.
Ah, but Una steam.
Ameweka ashwagandha.
Ah, Pochi. Watu wakuita mabeta ama pushi.
Mabeta.
Hey.
Hawajui hiyo kitu.
Sijali. Sisi ni veterans. Ngoja nini tumebakisha?
Kila jina iko na season yake.
Okay.
Ukiniita Purity, wewe ulinijua ushago utotoni. Yeah. Ukiniita Kawira, wewe umepatana na the bad version of me. Hiyo Kawira iko na CV mbaya. Puchi nimetulia kidogo. Mabeta, the best version.
The better.
Mwenye ame experience Mabeta hawezi understand.
Hadi iko kwa jina.
Kananukia vizuri.
Kani ka moisturizer.
Eish.
To moisturize baby girl. Uso ina feel kama haga ya mtoto jamani.
Kama haga ya mtoto jamani.
Very soft.
Sasa hii uso leo ingeenda hii.
Umepewa mwili mpya.
Nimepewa mwili mpya, si ati nini. Usingojee mbinguni ndio upewe mwili mpya.
Tujitengenezee.
Tafuta hela ujitengenezee hiyo mwili yako mbovu. Okay, haitarudi mpya lakini ni kama kupeleka gari panel beating. Ina mahali imebondeka inabondorwa.
Nikishika mzee hivi. Mtolea dollars.
Itabidi kwa hii maisha at least una make sure una date mtu mwenye anafanya spa. Imagine kuenjoy hizi privileges bure.
Na hii economy ya Kasongo, kuna cha bure yake.
Si bora nikuite baby.
Tunakanjua kikutia pesa.
Unaona nikikuja nikuwa Akothee. Sasa nikitoka Nikita Kering.
Huda.
Hello.
We are so sorry.
Akothee asinikujie jamani, juu sijui naweza jinyongea wapi.
Yeah. Lenny Black Beauty.
Haki.
Ya rangi, je, ningepata rangi yako tena mngekuwa na amani. Kuwa najipiga mafuta na shine, yani kinioni uko far.
Mikono zako ndio soft ama ni hiyo ni kitu iko tu hivyo?
Ake ni mimi. Ni mimi hata hiyo kitu imedry sasa ishaingia kwa skin.
Ni wewe sasa.
It is just me.
Bado utuwekee snails.
Nani atazishika? Mr. Business. Ai. Unless kukuwe na mtaalamu ndo anawekea. Hapo mimi siko.
Hiyo itanisukuma mpaka Januari.
Hapana. Ni ya nini ya snails?
Hiyo mikono.
Oh. Ah, Buchi. Ukifanya hivi every month, unajua uso yako inaanza kulift.
Walai.
Hey.
Wrinkles zinaisha.
I keep stretching them and relaxing them.
Bas. So mtu anafaa anafanya facial kama how many times in a month?
Every month, like, okay.
Once or twice?
Full facial unafanya once.
Once.
Alafu ingine ni ile yako ya nyumbani.
So ndakuwa nafanya full facial once. Full mani na full pedi.
Mwezi ikianza. Unakuwa tu unakutana naye kwa hii barabara. Nitakusalimia na chini ya kitanda. You are expensive.
Hey, kunisalimia.
You are expensive. Mtu isiingie kwa macho.
I am
You are expensive.
expensive shit, goddammit.
Ain't nobody like you.
Mtoto mturisti.
Eh?
Mtoto kituristi.
Ule TID anasemanga nini?
Mtoto mdogo.
Eh. Cheki msichana, cheki mrembo, unaweza fungua uso sasa dada.
Hadi
Unafeel aje?
nasikia ni kama nimemezwa. Unaona ile samaki ilimeza Jona alafu ikamtapika.
Ah, ah, ikamtapi.
Nasikia ni kama nime-incubate alafu nikatoka.
Umezaliwa upya.
Hadi nasikia poa. Guys, there is a first time for everything.
Nobody.
My first time ever since nizaliwe nimefanya facial. Na hata nimefanya half juu singefika bei ya full. But next time sasa nitakuja nimejipanga panga, but guys, I feel amazing. Kumbe nyinyi watu nyinyi iko sikia mzuri hii design.
Imagine.
Nyinyi watu kumbe nyinyi mnasikia poa hivi. Enyewe whatever you do in this life, tafuta tu hela.
Na ujipende.
Na ujipende. I am very intentional about taking care of myself right now. Yani usiwahi sikia uchungu kutumia pesa yako kwako. Una get?
Na mtu akijua utachanga.
Mazee nasikia poa.
Yes, my darling.
Mukami, si tumemalizana?
Yes, darling.
Sasa hakuna change.
Hakuna hadi.
Sawa. Mi wacha niende nyumbani. Niende nilikuwa nipite Naivas lakini hata siwezi pita Naivas saa hii. Mi naenda nyumbani guys, as you can see. If you sit on my face right now, you will gonna feel amazing. I don't know what's stopping you from sitting on my face. My face is well taken care of. Hamwezi elewa.
It's moisturized.
Ni venye tu naogopa kaswende zenu. Leo ningeofa mtu hii uso, lakini siwezi kaa celibate kuanzia November mkuje mnipatie kaswende after nimefanya facial.
After umefanya facial.
Anyway guys, nawapenda. God our bless. Kama huja subscribe, subscribe, share, like, comment. If you're new here, hivi ndivyo tunakuanga. Wacha niende kwetu my dear.
Yes.
Thank you very much.
Karibu sana Poshi, asante pia.
See you when you see me. Nilikuwa nimetoka na hii sahani mara ya kwanza kweli.
Hapana, hata Mungu amekurudisha.
See you when you see me.
Aha.
Bye.
Bye mama.
Thank you.
Bye, karibu.
Turus. Dustbin niweke hii.
Tupa na huko nje wewe, utaniletea meno.
Haya, bye bye. Yeah. Kamera.
Kame.
Ni Insta 360.
Una stream live.
Natengeza YouTube video. Hey. So I'm done guys, na feel poa, na feel amazing. So nilikuwa nakula mkimo nikaacha change yangu huko.